Lakini kama tunavyoambiwa kwenye methali za Kiswahili, mwanadamu hupati unachotaka, unapata majaliwa. Tulichokuwa tukikitaka ni ndugu yetu huyu atuwakilishe shirika lile, iwakilishe Tanzania, na Tanzania kupitia yeye itoe mchango wake kwa Afrika na dunia katika fani ya afya. Lakini kwa Mungu hakutaka tuende hivyo, ametupa jaala yake, na jaala yake ni hii kwamba leo tunamwaga mwenzetu. Safari yetu wanadamu, tutakuja na tutaondoka bila kujua wakati gani tunakuja, wakati gani tunaondoka. Hakuna formula ya umri gani tunaondoka, hakuna. Sasa kuondokewa ni kugumu, lakini ndiyo jaala ya Mungu. Niwaombe Watanzania tuipokee. Wanadamu tunapanga yetu, lakini Mungu anatupangia ya kwake. Kwa tunachoweza kusema ni kumshukuru tu Mungu. Lakini niseme Dr. Faustin katika safari yake hii ya mwisho ameweka heshima kubwa kwa nchi yetu kwa kupata nafasi ile, na niseme kwamba Mungu amechukua amana yake, lakini kwetu sisi ni kwenda mbele. Tutaingia tena kwenye ushindani wa nafasi ile. Tutatafuta Tanzania mwenye sifa zinazoweza kushindana na ulimwengu. Tutaingia tena na tutaweka nguvu ile ile ili kuweka heshima ya nchi yetu.